Mpatano mwingine ni kwamba yeye huumba tena. Yeye huumba tena. Baba huumba tena, Mwana huumba tena, na Roho Mtakatifu huumba tena. Huumba tena pia Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Isaya kwa habari ya Baba, Isaya 65 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa. Huyo ni Baba, anasema ataumba tena, ni recreate, ataumba tena. Lakini Mwana, kitabu cha Korinto wa pili 5:17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe Kiumbe kipya.
kipya. Amina.
Ya kale tazama yamekuwa Yamekuwa mapya.
yamepita, mapya. Amina.
Kwa hiyo Yesu ukiwa ndani ya Kristo, ukimwamini Yesu, rafiki yangu ambaye unasikiliza, na hii ndio nafasi yako. Usiseme nitasubiri kesho, usiseme nitasubiri wiki ijayo, nitasubiri mwezi ujao, nitasubiri mpaka nimalize chuo, nitasubiri mpaka niwe na familia, au nitasubiri mpaka niwe na kazi, au mpaka mwakani. Hapana. Leo ndio nafasi yako ambayo Mungu amekutanisha na watumishi wake ili tuweze kusoma neno pamoja, tuombe pamoja, umpokee Yesu moyoni mwako, uweze kuwa tayari kwa ubatizo. Ndiyo maana kuna namba ambazo wametaja hapo kwa wale ambao wameanza kutufuatilia hapa katikati. Unaweza ukatutafuta kwa namba zifuatazo kama unatamani tuendelee kujifunza pamoja, tuendelee kuomba pamoja, tuendelee kumtafuta uso wa Mungu pamoja, ili siku Yesu akirudi mara ya pili tuweze kuokolewa.
Amina.
Namba hizo unaweza ukazitaja ili msikilizaji aweze kuziandika tena. 0765928215, 0765928215, au unaweza ukaandika hiyo namba 0742089555. Hizo ni namba ambazo unaweza kuzitumia ili kuwasiliana, ili tuendelee kuomba pamoja, kwa sababu Mungu wetu anatamani uweze kuwa kiumbe kipya ambaye ni Yesu ambaye alikufa kwa ajili yako. Lakini Roho Mtakatifu pia naye anaumba upya tena, anaumba tena upya. Kitabu kile cha Yohana 3 mstari wa 5 na kuendelea, utamkuta Yesu anaongea na Nikodemo. Yesu anamwambia kwamba, mstari wa 5 kwamba Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa maana ya kwamba kuzaliwa kwa maji ni kubatizwa ndani ya maji mengi, unazamishwa, ishara ya kuzika utu wako wa kale, unakuwa kiumbe kipya, unaacha dhambi zako za zamani, unaacha mazoea yako mabaya, unaunganishwa tena na Mungu. Yesu anakushika mkono, unaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kunakuwa na sherehe na furaha mbinguni kwa ajili yako wewe peke yako ambaye unajitoa kwa ajili ya ubatizo. Haleluya.
Amina.
Kama tumepewa zawadi na furaha na nafasi kubwa namna hiyo, wewe unakosaje rafiki yangu? Mbona Yesu anakupenda kiasi hicho? Mpokee Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, ubatizwe kwa maji na kwa Roho. Unapobatizwa kwenye ndani ya maji, Roho Mtakatifu huwa anashuka, unajazwa Roho Mtakatifu kama ambavyo Yesu alivyobatizwa katika Yordani, mto ule mkubwa. Alipokea Roho Mtakatifu akashuka mfano wa hua. Huo ni ubatizo unakuwa kwa maji na kwa Roho nani?
Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Kwa unabatizwa tena, unakuwa kiumbe kipya ndani ya Roho Mtakatifu.
Amina. Kipya Amina.
Sifa nyingine, Utatu Mtakatifu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, anania. Mungu anania na Mungu anania. Kitabu cha Warumi 11 mstari wa 34. Naomba msomaji uweze kuangalia hilo fungu. Utagundua kwamba Baba ambaye ni Baba wa milele, Baba ambaye anaweza yote, Baba ambaye anafariji, Baba ambaye ni mshauri wetu wa ajabu, Baba ambaye ni ngome, Baba ambaye ni jiwe kuu la ni jabali, Baba ambaye anatutegemeza sisi, anatuponya, anatulinda, tunaamka salama, anamlinda hata mtoto wako akiwa mbali shuleni, mume wako akiwa ameenda kazini, anamlinda na umepusha na ajali za barabarani, mke wako ambaye anakuwa pengine amesafiri, yuko nyumbani, anampatia ulinzi. Huyu Mungu wetu, huyu Baba anania. Hebu soma Warumi 11 mstari wa 34, msomaji.
Amina. Warumi 11 Anasema, maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana?
34. Naam. Nani aliyejua nia ya Bwana?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
Nani aliyekuwa mshauri wake?
35 anasema.
Ishia tu hapo. Kwa Mungu ana nia. Nani aliyejua nia ya Bwana tangu zamani za kale? Ukianzia 33 unaweza ukaelewa zaidi hapo. 33.
Anasema, Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu!
Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu!
Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani.
Hukumu zake hazichunguziki, hazitikani. Yaani hata neno kulitamka ni ajabu, ukweli wa ajabu. Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani.
Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana?
Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Ishia tu hapo.
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
Kwa hiyo Baba ana nia na Mwana pia ana nini?
Amina.
Ana nia. Ukisoma kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ya 2 utaona hapo kwamba Kristo pia naye ana nia ambayo hata zamani anasema iweni na nia ambayo Kristo alikuwa nayo tangu zamani, ambaye alikuwa mwanzo yuna namna ya Mungu na baadaye akajitoa kabisa, kujishusha kuwa mtumwa ili aweze kunikomboa mimi na wewe.
Amina.
Na ndio maana amepewa heshima kubwa na jina la thamani, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, ambaye kila goti litapigwa mbele zake.
Amina.
Anasemaje kitabu cha Korinto 1 wa pili, wa kwanza 2 mstari wa 16? Kwa habari ya mwana, je, ana nia?
Korinto wa kwanza 2 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana?
Naam. Nani alifahamu nia ya Bwana?
Anasema amwelimishe. Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Ya Kristo.
Kwa hata Kristo mwenyewe ana nia sawa na Baba, lakini cha kuongezea ni sawa na Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukisoma Warumi 8 mstari wa 27 anasema kwamba Biblia yangu inaniambia kwamba na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amina.
Kwa Roho Mtakatifu ana nia.
Amina.